Wa pili. Lakini sasa hivi nataka tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambako tunaungana na mwanahabari mwenza Bramwell Bwire atueleze hali ikoje katika kaunti hiyo ambako asubuhi pia kidogo kulikuwa na mvutano kati ya polisi na maafisa wa polisi.
Naam, Yeri, jinsi ulivyosema ni kweli kwamba tuko hapa katikati mwa jiji la Kisumu, jiji ambalo limekuwa likitajwa sana katika vinywa vya Wakenya kila mara kunapoitishwa maandamano, hususan yale maandamano ya upinzani kupinga uhalali pamoja na gharama ya juu ya maisha inayosema kwamba imetekelezwa na ile serikali ya Kenya Kwanza. Lakini hapa nilipo sasa, hili ni soko la Kibuye. Hii ni shule ya msingi ya Highway, shule ambayo wanafunzi leo hawajaingia shuleni baada ya hizi shule zote kuweza kufungwa kuweza kupisha maandamano haya ambayo yameanza hii leo. Mara si moja, kila kunapoitishwa maandamano, unapokuja katika jiji hili la Kisumu utapata hapa ndipo kunawashwa moto kwa mara ya kwanza katika soko hili la Kibuye. Tayari ule moto uliokuwa umewashwa umevuma ukawaka, hatimaye ukakamilika. Sasa hawa vijana ambao wamesimama hapa, nikueleze Yeri, ni kwamba hawa vijana wameweka hapa kizingiti ambacho si halali. Wewe ukitaka kutoka hapa katika jiji la Kisumu kuelekea kule Kondele, lazima uweze kuacha hapa kitu kidogo. Kama kuna bwana anakuja na pikipiki, utamuona wale vijana wakimsimamisha pale na kuweza kumsumbua kidogo. Lakini wenyewe wanasema kwamba leo wamejaribu kudhibiti hali ya utulivu, wameweza kuhakikisha kwamba hawasumbuani kwa vyovyote vile na maafisa wa usalama, hawavurugani vyovyote vile kwa maafisa wa usalama. Lakini ninavyozungumza nayo ni kwamba mbele kama mita kama 700 kutoka hapa tulipo ni ule mtaa wa Kondele. Pale Kondele hali si hali, mambo yameharibika. Maafisa wa polisi wanatumia vitoza machozi kuweza kuwatawanya waandamanaji, na kutoka mwendo wa saa 6 saa 7 ndo taswira ambayo imekuwa ikikumba kile eneo la Kondele. Lakini yote 9 10 ni kwamba nikueleze kuna moto ambao umekuwa tena hapa Kondele, soko la jua kali, soko ambalo lilishuhudia moto wiki jana. Leo hii tena kuna baadhi ya vibanda ambavyo vimeweza kuteketezwa. Hali sawia si sawa katika ile barabara ya kutoka hapa Kisumu kuelekea Nairobi. Nazungumzia soko lile la Nyamasaria. Pale kuna tafash. Vile vile vijana wanakabiliana na maafisa usalama kuweza tu kuvurugana, kuhakikisha kwamba labda zile lalama zao, lalama ambazo zimekuwa zikiendelezwa kila mara kunapoitishwa maandamano zinasikizwa. Asubuhi ya leo mbunge wa hapa Kisumu ya Kati Mheshimiwa Joshua Oron aliongoza baadhi ya vijana pamoja na wale wawakilishi wadi kutoka sehemu hii katika yale maandamano ya amani. Lakini walipofika katika eneo la Nyalenda walikuwa na dhamira ya kuelekea kule katika soko, katika ufuo wa Dunga, lakini walipofika pale Nyalenda waliweza kutawanywa na wale maafisa wa usalama. Lakini hawa maafisa wa usalama leo wameshika doria, japo kumekuwepo na makabiliano sihaba katika lile eneo la jua kali, ambapo wale vijana ambao walikuwa wanajaribu kuzima moto wakisaidiana na wazima moto walikuwa wanaashiria kwamba wale maafisa wa usalama kupitia kitoza machozi ndio waliweza kusababisha moto ambao uliweza kuteketeza baadhi ya vibanda katika soko lile. Lakini hii ndio taswira ambayo ipo hapa, na hii ndio taswira ambayo inashuhudiwa kila mara kunapoitishwa maandamano katika jiji hili la Kisumu. Kumbuka leo biashara zote zimeweza kusitishwa, biashara zote zimefungwa kabisa. Asubuhi kulikuwepo na moja mbili ambazo zilikuwa zinafanya kazi, lakini sasa ninavyozungumza nao Yeri ni kwamba kila kitu kimeweza kusimama. Hamna msafiri anayeingia katika jiji la Kisumu, anayeondoka katika jiji la Kisumu. Na yote 9 10 ni kwamba haya maandamano ndio sababu na kiini kikubwa. Leo wenyewe wanasema kwamba leo imekuwa majaribio. Wenyewe wanasema kwamba wamejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba siku ya kesho yao maandamano yanafana hata zaidi. Lakini maafisa usalama nao kupitia jumbe zao kwetu wanasema kwamba wapo tayari, wapo tisti kuhakikisha kwamba hamna mali, jinsi alivyosema Rais William Ruto kwamba hamna mali ya mtu ambayo itaharibiwa katika maandamano haya. Kwa hivyo ndo taswira, ndo hali ilivyo. Kumbuka asubuhi kulikuwepo na zile taarifa kutoka Migori ambapo kuna watu wawili walikuwa wamepigwa risasi. Naelezwa kwamba kuna wengine watano ambao vile vile wamefikishwa katika hospitali tofauti kuweza kupata matibabu baada ya kuumia katika zile purukushani za haya maandamano. Shida kubwa ipo katika eneo la Kondele.
Na hao mara nyingi hao huanza mwendo wa saa 6 mchana na wanaendeleza yale maandamano hadi mwendo wa saa 7, saa 5, saa 6 usiku. Lakini maafisa wa usalama awali walikuwa wameshika doria vilivyo, walikuwa wamepanda hadi kwenye ile barabara ya Kondele kuelekea katika uwanja wa ndege wa Kisumu, na yote 9 10 wanajaribu tu kukabiliana na wale vijana kuhakikisha kwamba liwe liwalo, hali ya utulivu, hali ya usalama inarejea katika mtaa ule wa Kondele. Kwa hivyo ndo taswira, ndo hali ilivyo katika hili jiji la Kisumu. Kutoka kwangu hapa Yeri, moja kwa moja kwako studioni.
Asante sana Brian Bwire kwa kutuweza kutupasa hali ilivyo sasa hivi katika eneo hilo. Lakini tusalie huko huko Kisumu, ni kuwa shule zilifungwa kutokana na agizo la Wizara ya Elimu. Hebu tuone.